Kutana na Sheikh Sharifu Majini, kijana mwenye kipaji maalum cha kutafsiri ndoto Afrika Mashariki na Kati. Anatibu matatizo yote yatokanayo na uchawi wa kijini kwa kutumia dua. Fika kituoni kwake Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam ili upate dua na mafuta maalum ili uondokane na matatizo yote ya kichawi. Anapatikana siku zote isipokuwa Ijumaa. Dua ya pamoja ni Jumapili tu kuanzia asubuhi hadi saa 6 mchana. Pia angalia kipindi chake cha Ndoto Zetu hapa Channel 10.
Wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Ndoto Zetu ndani ya Channel 10 kilichokuwa bora kabisa. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Assalamu alaikum, heri ya mwaka mpya. Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mungu muumba wa mbingu na ardhi kwa kuniwezesha mimi Sharifu Majini na wewe mdau wangu ambaye umekuwa ukifuatilia kipindi chetu pendwa cha Ndoto Zetu na mambo mbalimbali yanayohusiana na nyota, bahati na mfumo wetu wa maisha ambao tumekuwa tukienda nao kila siku. Hatuna budi kujivunia na kumshukuru sana muumba wa mbingu kwa kutuwezesha mimi na wewe kuwa hai, kuwa na afya tele. Tuseme alhamdulillah. Asante sana Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Ni wangapi ambao walitegemea kwamba mwaka 2018 tungekuwa nao, lakini kwa bahati mbaya hatuko nao. Wengi wameingia katika matumbo ya ardhi, baadhi yao wakiwa ni watu maarufu na hata wale ambao wakiwa si maarufu. Lakini wewe ambaye uko nyumbani, Mwenyezi Mungu amekupenda zaidi na yule amempenda zaidi, kila mmoja kwa nafasi yake na kwa wakati wake. Ndugu zangu, tukiwa tunaingia katika mwaka wa 2018 na leo ikiwa ni tarehe 1 na kipindi chetu cha kwanza kabisa cha Ndoto Zetu ndani ya Channel 10 kilichokuwa bora kabisa, tumeonolea na kama tulivyotoa ahadi kwamba tutakuwa na mfumo wa alfabeti ya majina ambayo kwamba mwaka huu utakuwa kwao ni mwaka wa salama, ni mwaka wa namna gani, ni mwaka wa kimafanikio, ni mwaka wa kindoto zaidi, ni mwaka wa kinyota zaidi kwao, kwamba nyota zao zitawaka sana, nyota zao zitakuwa na mfumo mkubwa sana wa kimaendeleo, wajitume na wafanye kazi. Na wapo ambao ndoto zao zitakuwa mbaya, lakini lazima tuziepushe ili wasiweze kupata ndoto mbaya. Lakini kubwa katika lote ni kumtegemea Mungu, kumuomba sana Mungu, na wala si kumuomba Sharifu Majini, na wala si kumuomba mtu mwingine isipokuwa ni Allah. Mungu peke yake ndiye anastahili kuombwa. Katika mfumo duniani wa nyota takriban 12, ndani ya nyota 12 hizi zimegawanyika katika mfumo wa nyota takribani 4. Kuna moto, kuna maji, kuna hewa, kuna udongo. Ambapo katika moto, maji, hewa, udongo, kila mmoja katika majina ya alfabeti yake, majina yetu tuliyokuwa nayo, na tutambue kwamba jina lako linaweza likawa na mfumo wa A, lakini A ikawa ni jina pengine ulilozaliwa nalo, lakini kukawa na jina la B ambalo ni jina maarufu zaidi. Na ndio maana duniani kuna baadhi ya watu ambao sasa hivi tumewaona wengi wao wakiwa ni masuperstar, watu wenye umaarufu. Yaani unamkuta na jina lake la asili, lakini kuna jina ambalo limempa zaidi umaarufu wa kumfanya yeye awe katika ile chati aliyokuwa nayo. Unamkuta anaitwa AKA, maana yake kwamba kuna jina la ziada. Sasa katika moto tunamkuta kondoo, tunamkuta simba, tunakuta mshale. Hizi ni nyota maalum. Moto unakuta kondoo, simba, mshale. Hii ndio ile nyota inaitwa kwamba ya moto, wale wanaoendana na majina ya moto kabisa. Lakini kuna maji, maji tunamkuta nge, tunamkuta samaki na tunakuta kaa. Lakini pia kuna hewa. Hewa tunakuta mapacha kama kawaida, alafu tunakuta mizani, tunakuta na ndoo. Lakini pia tunakuta udongo. Udongo ni pamoja na ng'ombe, pamoja na mashuke, pamoja na mbuzi. Katika alama 12 za nyota pia zimegawanyika katika mafungu mengine matatu. Haya mafungu yenye umuhimu na msingi sana. Kama kuna kondoo, kaa, mizani, mbuzi yenye kubadilika badilika, kuna ng'ombe, umeona bwana, kuna ndoo na kuna mambo mengine ambayo ni ya msingi tutakuja kuyazungumzia. Sasa leo tunaanza kabisa na mtu ambaye mwenye jina la herufi A. Mwenye jina la herufi A. Mwenye jina la herufi A au linaloanzia na herufi A ni mtu anayependa mambo makubwa. Ni mtu ambaye anapenda mambo makubwa sana. Anajiamini, Na mwenye uwezo wa kutimiza malengo yake. Anajiamini, lakini pia mwenye uwezo wa kutimiza malengo yake, na ni mtu mwenye tahadhari. Ni mtu mwenye tahadhari kubwa, mchangamfu na mpenda matukio. Anapenda kuheshimiwa, lakini pia anapenda mamlaka na ana kiburi, na pia ana kiburi mwenye jina A na hasira. Herufi A inawakilisha nyota ya punda katika yale majina ambayo nimeyataja ya moto, maji, hewa, udongo. Kwa hivyo tumekuta kwamba hapa kuna herufi A anawakilisha nyota ya punda. Kila mmoja ana maana yake. Kwa hivyo wewe kama jina lako limeanzia na herufi A, utakuwa umeshapata ufafanuzi katika mwaka huu unaokuja. Ni mtu ambaye unapenda mambo makubwa, utapata mambo makubwa pia, lakini pia unatakiwa ni mtu kuwa mwenye kujiamini katika shughuli zako za kimaisha, kwamba unapofanya kazi zako unatakiwa ujiamini, lakini pia unatakiwa kuwa na tahadhari kubwa sana katika mwaka tunaoingia, lakini pia unatakiwa kuacha kiburi na hasira, unatakiwa uache kiburi na hasira upunguze. Lakini pia nyota yako itasimama katika herufi ya punda. Aidha punda ni mnyama, lakini pia ndoto zako inategemea ni ndoto ambazo utakuwa unakabiliana na misukosuko, unakabiliana na majanga, unakabiliana na matatizo. Lakini pia ni mtu ambaye unaweza ukaiharibu bahati yako endapo kama hautokuwa makini, kwa sababu ya hasira, ghadhabu, lakini pia kiburi kinaweza kikakuletea wewe matatizo. Tunakuja katika herufi B. Mwenye jina linaloanzia na herufi B ni mtu mkarimu. Tunaambiwa kwamba ni mtu mkarimu, muaminifu na upenda kazi. Ni mtu mkarimu lakini muaminifu na upenda kazi. Ni jasiri na ni shujaa, lakini pia ni mkatili katika vita. Mtu huyu ni mkatili katika vita au pale anapotaka kulinda vilivyo katika himaya yake. Anapotaka kulinda vilivyo katika himaya yake pia anakuwa ni mkatili. Lakini pia mwenye herufi B anawakilisha mnyama anaitwa ng'ombe. Hizi herufi ni alfabeti. Tunasema A, B, C, D, E, F, G. Hata kama zitakuja katika mfumo wa lugha ya Kiingereza, hata kama zitakuja jina katika mfumo wa lugha ya Kiarabu, hata kama jina litakuja katika mfumo wa lugha ya kiasili, tunachukua haya maneno ya alfabeti ili kila mmoja aweze kufahamu. Wewe ambaye mwenye herufi B utakuwa tayari umeshajitambua kwamba wewe ni mkarimu. Moja ya sifa kubwa ambayo uliokuwa nayo ni kuwa karimu. Huenda mwaka wa 2018 utawakarimu sana watu, lakini pia utakuwa ni mwaminifu. Endelea kuwa na uaminifu wako katika shughuli zako na katika kazi zako ambazo watu wamekuamini, utakuwa mwaminifu. Lakini pia kama utakuwa umekabidhiwa rasilimali au himaya yoyote kwamba wewe ni mlinzi, basi uaminifu utaendelea kuwepo. Mtu huyu anatakiwa kuendelea zaidi kuaminiwa, kwa sababu ile sifa ya kuaminika katika kulinda zile rasilimali bado anazo na anaendelea nazo. Lakini nyota yako itabaki kuwa ni nyota ya ng'ombe, lakini bado unatakiwa kuwa ni mtu ambaye ndoto zako zitakuwa ni ndoto pia za kupambana, ni ndoto za kujiamini, lakini pia unatakiwa ufanye sana sacrifice ya kuchinja wanyama mara kwa mara, mbuzi, kondoo, ng'ombe. Kwako hilo ni jambo la kawaida, na kuchinja ni kheri zaidi, unachinja kwa jina lake Mungu Azza wa Jalla. Tunamzungumzia sasa mtu mwenye herufi C. Mwenye jina linaloanzia na herufi C ni mtu mwenye kubadilika badilika. Kawaida yake ni kubadilika badilika, ni mshindani. Mwaka huu 2018 atakuwa ni mshindani, lakini mambo yake mengi yanaweza akawa ni yenye kubadilika badilika, na upenda kupigania malengo yao wanayoyapenda. Watu wenye herufi C wanapenda kuyapigania malengo yao wanayoyapenda, yale malengo wanayoyakusudia wanapenda kuyapigania. Ni watu wabunifu na wanaopenda mawasiliano. Lakini pia mwenye herufi C anawakilisha nyota ya mapacha au anawakilisha mapacha. Kwa hivyo watu wenye herufi C wanapenda kupigania malengo yao mpaka yatimie. Kwa hivyo wewe huenda mmoja kati ya watu ambao mwaka wa 2018 utakuwa ni mtu mwenye kutimiza malengo yako, na insha Allah kwa uwezo wake Mungu malengo hayo yatakuwa ni yenye kutimia. Tunakuja kwenye herufi D. Mwenye jina linaloanzia na herufi D, na herufi D ni mtu anayependa usawa. Tunazungumzia neno usawa, lakini pia biashara. Usawa, biashara, ni watu wanaopenda kuamrisha na mwenye kupenda usafi. Mtu ambaye na herufi D ni mtu mwenye kupenda usafi, ni mtu pia anapenda kuamrisha, lakini pia ni jeuri na wenye msimamo. Na wenye herufi C wanawakilisha nyota maalum, ambayo nyota hii ni nyota ya K.
Hawa wanawakilisha nyota ya K. Kwa hivyo mtu mwenye herufi C pia na wewe unatakiwa kujiamini. Mwaka 2018 mambo yako yatakuwa ni yenye kufanikiwa na yatafunguka kwa sababu ya misimamo yako, kwa sababu neno msimamo pia ni neno zuri sana, ni jema kwako wewe katika maisha na katika mafanikio. Lakini ukumbuke kwamba jitihada zako wewe ndizo zitakazo kutoa katika maisha na wala sio kulala. Kazi ndiyo itakao kutoa katika maisha na kujituma ndiko kutakako kutoa katika maisha, na wala sio kulala, na wala sio kumtegemea mshirikina, na wala sio kutegemea vinyanga, na wala sio kutegemea vinyamkela, bali unatakiwa kufanya jitihada za makusudi, kujituma katika shughuli zako za kimaisha, huku ukiwa unamweka Mola wako mbele. Tunazungumzia herufi E. Mwenye jina linaloanzia na herufi E ni mtu mwenye roho nzuri, yenye mapenzi na huruma, mwenye kupenda uhuru katika mapenzi na mchangamfu. Kinyume na hivyo, atakuwa ni mtu asiyotegemewa na kigeugeu. Herufi E inawakilisha nyota ya Simba. Mwenye jina linaloanzia na herufi E ni mtu mwenye roho nzuri kabisa kabisa. Mwaka wa 2018 atafanya mambo mazuri, lakini pia yenye mapenzi na huruma. Atakuwa ni mtu mwenye mapenzi na huruma, mapenzi yoyote yale yatakayokuwa karibu na wewe, karibu naye. Tena atakuwa ni mtu mwenye huruma zaidi, lakini mwenye kupenda uhuru katika mapenzi na mchangamfu. Kwa hivyo anapenda zaidi uhuru, kwamba aachiwe, asiwe ni mtu mwenye kubanwa katika swala zima linalohusiana na mapenzi. Tunakuja katika herufi F. Mwenye jina linaloanzia na herufi F ni mtu mwenye mapenzi tena na huruma, roho nzuri, na ana uwezo wa kuwafariji watu. Hapa tunaona kidogo kama E na F inaendana, lakini huyu ana uwezo wa kuwafariji watu zaidi. Kwa hivyo mwaka 2018 mtu huyu atakuwa na jitihada za kuwafariji zaidi watu. Unatakiwa tuwafariji sana watu wasiokuwa na uwezo, lakini ni mtetezi wa watu na mwenye huzuni, lakini ni mzito kufanya maamuzi. Huyu tatizo lake yeye ni mzito kufanya maamuzi. Alafu herufi F inawakilisha nyota ya mashuke. Herufi F inawakilisha nyota ya mashuke. Mwenye jina linaloanzia na herufi G ni mtu mwenye imani ya kidini na nguvu za kiroho. Huyu anakuwa na imani ya kidini zaidi, lakini pia anakuwa na nguvu za kiroho kutoka kwake mwenyewe Mungu, na ana kipaji cha kubuni na uwezo wa kutatua matatizo ya watu. Ni mtu mwenye hisia kali, lakini pia ni msomi, alafu pili ni mpweke na mkaidi wa kukubali ushauri, umeona bwana, wa kutoka kwa watu. Herufi G inawakilisha nyota ya mizani. Wewe moja kati ya watu ambao unafuatilia kipindi chetu, na huu ni mfumo wa alfabeti na majina. Tunaelekea katika mwaka wa 2018 ambao tayari tupo. Unatakiwa kuangalia kwa umakini kabisa, na kama kuna mada itakuwa imekupita, basi moja kwa moja nenda katika YouTube yangu, utakuta hizi mada ni jinsi gani, mfumo wa herufi na nyota na ndoto ambazo 2018 wengi zaidi watakuwa ni watu wenye kufanikiwa na mambo yao yatakuwa ni yenye kwenda kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakuja herufi H. Mwenye jina linaloanzia na herufi H ni mtu mwenye ubunifu tena wa nguvu na nguvu katika biashara. Herufi H anakuwa na ubunifu na anakuwa na nguvu katika biashara, lakini hupata faida kubwa kutokana na jitihada za bidii zake. Yani bidii yake ndio inamfanya yeye anakuwa ni mtu mwenye kupata jitihada zaidi. Ni mwenye mawazo mengi, lakini pia ni mchoyo, umeona bwana, na mbinafsi. Anakuwa mchoyo na mbinafsi. Anakuwa ni mchoyo na mbinafsi. Huyo ni moja kati ya watu ambao wenye herufi H, na hawa wamekuwa ni wachoyo. Lakini mtu mwenye herufi H pia anawakilisha nge. Nge, nyota yake inakuwa ni nge, herufi H. Tayari tumeshamzungumzia jitihada zake za biashara zake zinaweza zikamtoa zikamfanya aweze kufanikiwa zaidi wenye herufi H. Katika H hata sisi wengine tunaingia kwa sababu majina yetu yamo humo. Tunazungumzia herufi I. Mwenye jina linaloanzia na herufi I ni mtu mwenye kupenda sheria, anapenda zaidi mambo ya kisheria, ana huruma, lakini pia ana utu. Wakati mwingi hajiamini na ni mwingi wa hasira za haraka. Herufi I inawakilisha nyota ya mshale. Hii ni moja kwa moja inaingia katika mshale. Tunakuja katika herufi J. Mwenye jina linaloanzia na herufi J ni mtu mwenye matamanio, mkweli, mkarimu, mwerevu, asiyekubali kushindwa na hupata mafanikio makubwa Wakati mwingine anakuwa ni mtu mvivu na aliyekosa mwelekeo. Herufi J inawakilisha nyota ya mbuzi. Kikubwa ni kujituma katika mwaka huu wa 2018, na wewe utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao ndoto zao zitakuwa ni zenye kutimia. Mwenye jina linaloanzia na herufi K ni mtu mwenye jeuri, mwenye msimamo thabiti, mashuhuri na mwenye uwezo wa kushawishi na kuamsha hisia za watu. Wana uwezo wa utambuzi ambao watu wengi hawana. Ni mtu asiyoridhika na hali ya kimaisha. Herufi K inawakilisha nyota ya kondoo. Hiyo ni moja kati ya nyota ambazo katika herufi K ni mtu ambaye anatakiwa kujituma, kujichutumua zaidi na kujiamini zaidi na kufanya baadhi ya mambo ambapo mpaka tutakuja kufanikiwa. Kila mmoja anahitaji kufanikiwa katika maisha na kila mmoja anahitaji kuwa na maisha mazuri. Hakuna ambaye anahitaji kuwa na maisha mabaya. Maisha mazuri ni yale maisha ya halali, maisha ya halali yasiyokuwa na misukosuko, yasiyokuwa na ufisadi, yasiyokuwa na chembe ya wizi ndani yake, yasiyokuwa na chembe ya uongo ndani yake, yasiyokuwa na chembe ya uzandaki ndani yake, bali yanatakiwa kuwa maisha ya kweli. Hata kama unajua kwamba hichi ninachoongea ni cha ukweli na nitapata kidogo, hicho ndicho unachotakiwa kukisimamia mwaka 2018, na utakuwa ni mtu mwenye kufanikiwa zaidi. Lakini bado tunaendelea katika herufi hizo. Lakini tunakuja sasa tunazungumzia herufi L. Mwenye jina linaloanzia na herufi L ni mtu wa vitendo, mwenye hisani na aliyepanga vizuri kimaisha, huwa wanapata ajali mara kwa mara. Herufi L inawakilisha nyota ya samaki. Kama herufi yako inaanzia na jina L, unatakiwa kuwa na umakini sana. Nyota hii imekuwa ni nyota ambayo inatawaliwa mara kwa mara na ajali, lakini ni mwenye hisani na aliyepanga vizuri kimaisha, yani amejipanga zaidi vizuri kimaisha, huwa wanapata ajali mara kwa mara, lakini pia ni watu wenye kufanikiwa. Unatakiwa safari za hapa na pale uzipunguze mara kwa mara 2018, lakini pia unatakiwa kuwa makini zaidi na mtulivu katika maeneo ambayo unafanyia biashara, ili usije ukapata ajali zozote na misukosuko yoyote ya kimaisha. Tunazungumza herufi M. Mwenye jina linaloanzia na herufi M ni mtu mwenye kujiamini sana, mchapakazi na upata mafanikio, ni mtu mropokaji, mwenye haraka na mwepesi kukasirika. Herufi M inawakilisha nyota ya punda. Ni nyota muhimu ambayo katika maisha, kama utakuwa wewe ni mtu ambaye unajituma, unatakiwa kuwa makini, unatakiwa kuwa na maamuzi maalumu, lakini pia ni mchapakazi, ni mtu mwenye kujiamini na ni mtu mwenye mafanikio makubwa ya kimaisha. Tunakuja katika herufi N. Mwenye jina linaloanzia na herufi N ni mtu mwenye ubunifu, hisia kali na upenda kuwasiliana mara kwa mara, lakini ana wivu sana. Yani mtu mwenye herufi N ni mtu ambaye amesimamiwa na nyota yenye wivu pia, ana wivu sana. Herufi N inawakilisha pia nyota ya ng'ombe. Nyota zimekuwa ni zenye kujirejea mara kwa mara, na hawa wanyama tunawataja wanajirejea mara kwa mara katika majina hata mawili, hata matatu, hata manne, kwa sababu ule mfumo wa nyota zile 12 jinsi ulivyo na mgawanyiko wake nne zile zina maana yake. Tunakuja katika herufi O. Mwenye jina linaloanzia na herufi O ni mtu mwenye subira, mvumilivu, mwenye bidii ya kusoma, ongeza zaidi kusoma, ni mtu mwenye kupenda kutumika, endelea zaidi kutumika hata katika taifa lako, na mwenye uwezo mkubwa wa kudhibiti hisia, endelea kudhibiti hisia za watu. Herufi O inawakilisha nyota ya mapacha. Unatakiwa kujituma na kujitambua. Mfumo wa nyota ni muhimu kuutambua, mfumo wa ndoto zako ni muhimu kutambua, kwa sababu dunia ndiyo iko hivyo. Dunia ina sayari, ni lazima tuzitambue na kuzijua hizo sayari tulizokuwa nazo. Herufi P ni mwenye jina linaloanzia na herufi P ni mtu mwenye uwezo wa kuamrisha na hekima kubwa, ana nguvu za kiroho, lakini anapenda sana kujitumkiza kwenye mambo ya watu. Herufi P inawakilisha nyota ya K. Unatakiwa wewe ujitambue na utulie, ujue kabisa kwamba mwaka wa 2018 mambo yako mengi yatakamilika, na amri zile unazoamrisha na hekima, mambo ya nguvu za Roho Mtakatifu zitakusimamia kwa uwezo wake Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakuja katika herufi Q. Mwenye jina linaloanzia na herufi Q ni mtu mwenye kupenda mambo ya asili, Mambo ya asili ya utamaduni. Ni watu wasioelekezeka na wana uwezo wa kuonyesha vitu visivyojulikana, wenye herufi Q. Hata hivyo ni mtu aliyepooza sana. Herufi Q inawakilisha nyota ya Simba pia. Herufi Q pia inawakilisha nyota ya Simba. Tunakuja katika herufi R. Mwenye jina linaloanzia na herufi R ni mtu mwenye uvumilivu, wenye huruma, lakini ana hasira za haraka. Umeona bwana, muda wote anakuwa mpenda amani. Herufi R inawakilisha nyota ya mashuke. Tunakuja herufi S. Mwenye jina linaloanzia na herufi S ni mtu mwenye mvuto mkali wa kuleta utajiri. Ni watu wenye maamuzi ya ghafla na upenda mageuzi makubwa. Herufi S inawakilisha nyota ya mizani. Tunakuja katika herufi T. Herufi T ni mtu mwenye kupenda ushauri wa kiroho. Anatumia zaidi nguvu za ziada kusaidia watu na upata mafanikio baada ya muda mrefu. Ni watu wenye hisia kali sana na ni wepesi kushawishika. Lakini pia tunakuja mwenye herufi U. Mwenye jina linaloanzia na herufi U ni mtu mwenye bahati kubwa kwa ujumla. Anapenda uhuru katika mapenzi, lakini ni mtu mbinafsi mwenye tamaa, lakini pia aliyekosa maamuzi. Herufi U inawakilisha nyota ya mshale. Tunakuja herufi V. Mwenye jina linaloanzia na herufi V ni mtu mchapakazi, wenye bidii na asiyechoka. Hata hivyo ni watu wasiotabirika. Herufi V inawakilisha nyota ya mbuzi. Tunakuja katika herufi W. Mwenye jina linaloanzia na herufi W ni mtu muwazi, wachangamfu pia kupita kiasi na mwenye uwezo wa kutambua mtu mwema na mbaya. Ni watu wenye tamaa na hufanya mambo ya hatari. Herufi W inawakilisha nyota ya ndoo. Tunakuja herufi S, X ile X ambayo inawekwa katika nyumba kuvunja. Mwenye jina linaloanzia na herufi X ni mtu asiyependa kuwekewa vizuizi. Vizuizi hapendi kwenye anasa, katika mambo yake ya anasa hapendi kuwekewa vizuizi, na ni rahisi kujiingiza kwenye uzinzi na kujitoa uaminifu. Herufi X inawakilisha nyota ya samaki. Lakini tunakuja herufi Y ya Sinta, maana yake mwenye jina linaloanzia na herufi Y ni mwenye kupenda uhuru na hawapendi kupingwa, hawapendi kupingwa jambo lao lolote. Ni watu wanaokosa uamuzi na husababisha kupoteza bahati katika maisha. Herufi Y inawakilisha nyota ya punda. Tunakuja katika herufi Z. Mwenye jina linaloanzia na herufi Z ni mtu mwenye kupenda matumaini na amani, ni wenye msimamo mkali, wanashauriwa kufika kabla ya kuamua jambo. Herufi Z inawakilisha nyota ya ng'ombe. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Ndoto Zetu ndani ya Channel 10 kilichokuwa bora kabisa. Hizi ni moja kati ya alifabeti ya majina ambayo nimeeleza sifa zao na mambo yao katika matumaini. Ni jinsi gani wewe kama umelikuta jina lako linaanzia na herufi fulani, utakuwa mwenyewe ndani ya moyo wako umejitambua, na nyota yako utakuwa umeshaitambua, na jina lako utakuwa umeshalitambua. Lakini pia tumetaja mfumo sasa wa majina Y. Tunakuja sasa, tunaanza huu mwezi Januari, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano. Januari mwezi wa kwanza, mwenye jina la herufi A atakuwa na kitu gani? Mfano tunazungumza mwenye jina la herufi A Januari atakuwa na kitu gani? Tutakuja kuzungumzia haya mambo ambayo leo sitotaka kuyagusa sana, lakini mwenye herufi A ambaye maana yake ni nini na imezungumziwa mpaka Januari, anatakiwa nguo gani zaidi ya zivai? Hapa nataka nisimame kidogo. Nguo sio nguo tu. Hata watu waliopita zamani walikuwa wakipenda sana kuvaa nguo nyeupe. Katika nguo ambazo hazina misukosuko ni nguo nyeupe. Nguo pia inaendana na bahati ya jina la mtu. Ni lazima mtu ajue, kwa sababu huwezi wewe kwenda katika shughuli nzito ukavaa maguo ya hovyo hovyo yenye kutisha, watu watashindwa kukuelewa. Lazima uvae nguo nzuri zenye kumelemeta, zenye kuendana na mfumo wa tukio lenyewe jinsi lilivyo. Sasa tutaeleza pia katika mfumo wa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Mwenye herufi A mpaka B mpaka C anatakiwa aishije?
Ni lazima watu tuishi kwa mfumo wa Mungu. Ni lazima watu tuishi kwa mfumo uliokuwa imara ili tuweze kufanikiwa. Biashara gani mwenye herufi A ukifanya utapata mafanikio? Kwa sababu tayari ulishajijua mwenye herufi A. Kwanza una mambo makubwa, lakini pia unajiamini zaidi, lakini pia mwenye uwezo wa kutimiza malengo. Sasa kujiamini na kutimiza malengo ni yapi? Ni mtu mwenye tahadhari. Hapa kuna neno linaitwa tahadhari. Tahadhari gani ambayo wewe mtu mwenye herufi A unatakiwa kuipata? Nyota yako ya bahati ni punda. Ndugu zangu, kipindi chetu kimekuwa ni bora sana katika kuelezea, na tumeanza mwaka 2018 kwa kueleza mfumo wa majina na nyota zao, na mfumo wa majina na nyota zao pamoja na ndoto zao. Tutaendelea zaidi katika kipindi kijacho, unachotakiwa kukifata na kupata ufafanuzi mzuri zaidi. Lakini mwaka wa 2018 ni mwaka wa mafanikio zaidi kwetu sote. Hata wewe ambaye kama hujiamini unatakiwa ujiamini. Ni mwaka wa mafanikio katika taifa letu la Tanzania. Ni mwaka wa mafanikio kwa watu wetu wa Tanzania. Wakulima wawe na subira, watafanikiwa, limeni. Wafanyabiashara muwe na subira, mtafanikiwa, fanyeni biashara. Lakini tumkumbuke zaidi Mungu, tufanye sana ibada. Na kusihi ndugu yangu, kama upo katika jiji la Dar es Salaam, kama ulikuwa hujapata ufafanuzi mzuri, njoo ofisini kwangu uje ujue ufafanuzi wa ndoto zako na nyota zako na sayari zilizopo na kazi ambayo unayoifanya kwa ushauri. Sio uje nikuchukulie pesa. Pesa zako baki nazo mwenyewe. Mimi nachotaka nikupe ushauri, wala sipo kwa ajili ya kumuongopea mtu, kumtapeli mtu, kumdhulumu mtu, kumuibia mtu, kusema uongo. Tofauti na matapeli wengine ambao wanatumia majina ya masharifu lakini wamekuwa ni matapeli. Tuelezane tu ukweli. Dunia imebadilika, lazima tuwe wa kweli na tuwe na hofu ya Mungu. Kama tunaonekana katika vyombo vya habari kama hivi, lazima tuwe na hofu ya Mungu. Huu ni mwaka wa tatu sasa tunajivunia tukiwa ndani ya Channel 10 kilichokuwa bora kabisa. Tunasimama katika misingi ya kuwaeleza watu ukweli. Hakuna jambo zuri kama ukweli. Na ndio maana hata mkubwa wetu wa nchi huwa anasema ni lazima tuwe wa kweli. Ukweli tutafanikiwa wa Tanzania kwa uwezo wake Mungu. 2018 katika ndoto za ziada ambazo tumeziona, na wewe unaingia katika mafanikio hayo, lakini kuwa na hofu ya Mungu, fanya ibada. Ukiwa Mkristo nenda kanisani, ukiwa Muislamu hakikisha unaenda misikitini, lakini tutoe sana sadaka kwa wasiojiweza, haswa watoto yatima, utafanikiwa. Jumapili zote tumekuwa tukifanya dua ofisini kwetu, na Jumapili hii tutakuwa na dua ya bahari mbili. Tutakuwa na maji maalum ya bahari mbili. Haya maji ya bahari mbili ni maji ya bahari zetu hizi hizi, bahari ya Hindi na bahari nyingine tutachanganya ya Sham, tutapata, tutachanganya. Maji haya yatafanyiwa kisomo na yatakuwa na maana yake maalum. Wewe ambaye unahudhuria katika dua kila Jumapili kwa Sharifu Majini, maji haya utachangia sadaka ya shilingi 1000, kwa sababu ndiyo maji tunaanza kufungulia mwaka maalum, na matumizi yake kwa nyota nitayaeleza. Kikubwa wewe ni kuhudhuria tu. Jumapili ya tarehe 7 kutakuwa na dua ya kufungua rasmi mwaka wa 2018. Ewe Mungu wetu muumba wa mbingu na ardhi, tunakuomba ulibariki taifa letu la Tanzania. Tunakuomba uwabariki viongozi wetu wa Tanzania. Tunakuomba uwajalie wakulima wetu. Tunakuomba uwajalie walimu wetu. Tunakuomba uwajalie wafanyabiashara wetu. Tunakuomba uwajalie wagonjwa wetu wapate afya. Tunakuomba utuondoshe katika misukosuko na mabalaa katika nchi yetu ya Tanzania. Tunakuomba taifa letu liwe bora na zaidi, uwajalie wa Tanzania afya na rasilimali zao zikue kwa kiwango kikubwa. Alhamdulillah, Mungu akubariki 2018, akuzidishie yote wewe pamoja na mimi, na atupe uhai mrefu wenye manufaa na mafanikio. Asante sana, endelea kufuatilia Channel 10 kilichokuwa bora kabisa. Heri ya mwaka mpya.
Kutana na Sheikh Sharifu Majini, kijana mwenye kipaji maalum cha kutafsiri ndoto Afrika Mashariki na Kati. Anatibu matatizo yote yatokanayo na uchawi wa kijini kwa kutumia dua. Fika kituoni kwake Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam ili upate dua na mafuta maalum ili uondokane na matatizo yote ya kichawi. Anapatikana siku zote isipokuwa Ijumaa. Dua ya pamoja ni Jumapili tu kuanzia asubuhi hadi saa 6 mchana. Pia angalia kipindi chake cha Ndoto Zetu hapa Channel 10.